Wasanii wengi sana hajafanya shows kwa muda mrefu sana.
Yaani kuwa tayari kuumwa, kuwa tayari.
Yaani kuwa tayari kimaisha nikimaanisha kwamba ninakuelekea kwamba lazima ujiandae katika life.
Sure.
Hujafanya shows almost miezi 3.
Ni kweli.
Kama mtu ambaye ungekuwa una pesa, manake saizi tungeita kuna wasanii omba omba wengi ambao wanapiga sana vizinga, umeelewa, vizinga vingi kwa sababu huja invest pesa yako.
Mitikasi ya. True.
Pesa yako imekuwa tu ya matumizi ukihisi kwamba nitafanya show kila siku kila siku. So janga lilipotokea manake kwamba yes, we need to save money for the sake
Sure.
Yeah.
of maisha yetu ya baadaye, umeelewa? Lakini pia imenifundisha kupika, nimekuwa chief cook mzuri kabisa.
Oh yeah.
Yeah,
Amazing.
Chakula gani ulikuwa hujui kupika before, after quarantine, sasa hivi wewe ni master wa hiyo?
nimekuwa mtu mbaya kabisa. Biriani.
Ah, kaka.
Yeah.
Bana
Wacha.
Lunya mbaya kabisa, Lunya. Mimi na Lunya tuna challenge kila siku.
Oh yeah.
Tunashindana kupika kila siku. So Lunya mbaya sana, Lunya mkali kabisa.
Wewe Lunya ni mbaya wa kitu gani?
Watoto wa Dar es Salaam bana. Yaani mambo ya kina Miriam ndio nyewe mnashindana.
Ah, sio hiyo.
Wanakula hadi nazi.
Hamna chakula chochote, yani kitu umeniuliza kitu ambacho nilikuwa sikijui.
I got you.
Yeah.
Ah, ni kitu poa sana.
Amazing.
Kwa hiyo sasa hivi washikaji pia wanajua kupika pia.
Yeah.
Sidhani
Yeah.
Mimi nilikuwa najua kupika tangia mwanzo tena.
kama kuna dalili. Ah.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa kwenye hii lockdown ama hamna issue za kufanya, kitu gani kipi ambacho umejifunza? Kanchi kajua kupika biriani, wewe kitu gani kingine umejua?
Unajua mimi natumia muda mwingi sana kwa studio, sababu studio tunao nyumbani tu, kwa country kuna studio.
Yeah.
Kwa umejifunza production.
Home kwangu kuna studio kwa hiyo tunajifunza production pia.
Yeah.
Tunajifunza hata sometimes producer hayupo tunaweza tukajirekodia wenyewe. Sasa hivi tukakaa mimi na country tukarekodi kazi na nini.
Yeah. Yeah.
Producer akija tu anafanya final, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi sana tunakaa sana ndani, kwa hatuna cha kufanya zaidi ya kufanya kazi.
Sure.
Na Lunya, freestyle ni nyingi sana upande wako. Umeona hiyo ni namna ya kuuza zaidi au kuna ngoma zinakuja? Yaani umekuwa na freestyle tu ndugu yangu.
Imetokea tu yani freestyle zangu zimeuza kuliko ngoma zangu za kawaida, kwa sababu
Bana.
Really?
hata kwenye management mwanzoni nilivyokuwa nataka nitoe freestyle nizishoot serious video, walikuwa wanaona kama freestyle tutashoot, tutachukua kamera, tutasimama hapo tutashoot. Lakini sasa na kweli freestyle ya kwanza ukiangalia na ya pili haina budget kabisa.
Ah.
Nilikuwa nimesimama tu nimeshoot kwa sababu tulikuwa tunachukulia kwamba ni kitu cha
Sure.
Yeah.
kawaida. Freestyle session 2 nilishuti kwenye duka la Kevin KB pale.
Sure.
Tulienda tukochukua nguo, director akaniambia kwa kuwa tunapoenda kutafuta location hatuna hela na nini, tushoot hapo.
To shoot.
Tumalizie hapa hapa.
Yeah.
Umeona, tukashoot. Lakini kumbuka hapo hapo tulikuwa tunashoot kazi za official song kwa gharama kubwa, lakini uweze amini freestyle ndo zimekuja
Kwa mitandaoni streams na nini za freestyle.
zimeenda zaidi kuliko ngoma zangu za yeah.
Yeah.
So hiyo imeonyesha unaweza kaendelea kupiga freestyle zaidi kuliko
Nice, nice.
Inakuja session 4 moto.
kutoa official sing.
Aye.
Adamu anajua.
Oh yeah.
Aye.
Basi tusiongee sana kuhusiana na hilo.
Aye.
Mimi nataka kujua kuhusiana na hii project ya serikali kuu ya Mizuka. Last time nilizungumza na Sheshe. Sheshe, karibu kwenye mic brother. Sheshe bana anatetemekaga siku leo
She.
Haya,
anatetemeka. Ah, leo iko fresh.
undo Sheshe, undo mwenye track kama sio?
Yes.
Shout out to Bata Point one more time.
Yeah, Bata Point.
Yeah, shout out to Bata Point.
Dubu.
Bata Point.
Dubu Kokoto, Kokoto jingi.
Sheshe kaa kwenye kiti maji.
Eh bana, Sheshe, habari yako kakangu?
Eh bana.
Mambo vipi?
Salama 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 kabisa.
Vijana wanaona wanakumassage nini, wanakukubali au vipi?
Wanaelewa
Unahisi kwa sababu gani wewe ni mtu muhimu sana kwa kizazi hichi?
role model wao in short.
Yeah, for sure.
Role model, sijai kusikia ukirap, sijai kusikia ama role model kutengeneza mtonyo.
Hapana, yani kuwa serious kwa kile anachokifanya, yani kuamini katika mziki kwamba unaweza kukuletea hela na nini.
Yeah.
Okay.
Niliwaaminisha hilo swala.
Nice one, kitu
Nice,
Yeah.
kizuri.
nice.
Sheshe ndo alikuwa mtu wa kwanza kutuambia kwamba tunaweza tukawa tunaenda studio kama watu wengine wanavyoenda kazini kila siku.
Yeah.
Safi sana.
Kila siku.
Na alikuwa anatumia 3,000 na ya kwenda studio ya kupanda bajaji, since sisi tuko underground ukachana country.
Atutumia hela kila siku ya kula na kwenda studio. Yeah. Mimi nilikuwa napewa hela yangu kubwa.
Nice.
Huyu alikuwa anapewa hela yake kubwa.
Hela kubwa.
Huyu alikuwa ndo mtu wa kwanza mimi kushika hela ya kwanza nyingi, alikuwa amenigea Sheshe.
Hey. Sheshe.
Na kumbuka
Yeah.
Okay.
alikuwa ni mwanafunzi tu anasoma sheria.
Yeah.
Nice.
Yeah, kwa hiyo hela zake tu za boom zile alikuwa akipiga anahifadhi, yani kwamba wao wanangu twendeni studio hivyo.
Anawapa. Wow.
Yani since
Kwa hiyo ngoma ni ya kwake kivipi? Serikali kuu.
yeye ndo amearrange kila kitu, ame compose beat kwamba bwana nataka beat la hivi, piga hivi, piga hivi, pomeka, nitataka Lunya achane, nitataka Country aimbe, nitamuita Dedi aimbe, kwa
Okay.
Sure.
hiyo ameorganize yeah.
Nice.
Kwa hiyo nyimbo ni ya kwako, iko kwenye YouTube channel ya kwako ama imesupply kwa washikaji pia?
Nice.
Ama hela yako unaipataje through the song?
Again najaribu kuwafundisha wasanii kitu cha tofauti. Actually sio mimi ndo nilifanya kila kitu. Hii nyimbo ilikuwa ni ya wasanii. Umeelewa? Yeah, ila Kanti unajua ndo faza. Akasema kwa nini tusimpe Big Sheshe? Ila the idea behind is to try to show kwamba watu wa aina tofauti tofauti au wa pamoja waweza wakakaa wakafanya kitu na
Sure. Wakatengeneza kitu.
Wakafanya kazi pamoja.
kikaenda.
Na ukiangalia hii tunatoa tuna nini, corona ikaanza. Na hatujafanya promotion aina yoyote, lakini ukiangalia kwenye charts tofauti tofauti
Imeenda.
Imeenda.
Yeah, hicho nilichokuwa najaribu kuwaonyesha wasanii.
Sheshe, team player au kiongozi mzuri kawaida huwa hachukui credit zote peke yake. Wewe umeonyesha hilo sasa hivi.
Yeah.
Sasa sio peke yangu tu bali ni na kunukuu Country, umewahi kusema hii ndio collab kali kuwahi kufanyika. Hii ndio ngoma kali wasanii wengi kuwahi kufanyika tangu Mchizi Wangu. Let's talk about that.
Yeah, shout out to my brother AD Plus, ananitolea macho mdogo wangu.
Yeah.
Nimeogopa mashavu.
Gaddafi bwana we.
Kwamba yeah, ukiangalia ngoma kama Mchezo Wangu kikweli that was the best collab ever. Yani kwangu mimi, kwa sababu kuna vichwa vya hatari sana. Ukisikiliza unasema sasa hapa nani kakaa?
Bwana we.
Hapa noma sana.
Unajikuta unasikiliza ndo umekaa.
Umeelewa sijui? Na mimi nasikiliza enzi zile, mimi niko mdogo nasikiliza kina babu na anasema babu utapita kweli, Mungu wangu msaidie kaka yangu kamsaidie. Umeelewa sijui? Kutokana na watu ambao wapo.
Kwa.
Kwa sasa ile pressure nimekuja kuiona katika hii namna ngoma ambavyo imekuja kwa huku ambao tumefanya sisi. Sisi ni wasanii ambao tuko hot sasa hivi.
Show.
Tunaangaliwa kwa jicho kubwa sana.
True.
Young Lunya is doing good, Money, Samin Swags, mimi, Manela Dedi. So nadhani kitu ambacho watu wakikitegemea kwa urahisi zaidi kwamba kuona watu wanaweza wakafanya kazi pamoja.
Yeah.
Especially, umeelewa?
Sawa, kwenye Mchizi Wangu mwenyewe umesema ukisikiliza unaona kabisa hivi naye anaweza kuwa amekaa hapa, lakini kwenye track yenu kuna mchizi mmoja akapiga verse mbaya kuliko yote duniani.
Yeah. Sasa ngoja kuelekeze. Nakupa shida yako. Verse sio mbaya ila hujaelewa kilugha ambacho amekitumia.
Lugha alosema
Amekitumia.
Yes, kwa hiyo
hata matamshi pia.
Bwana, ile ngoma nimeplay ilikuwa na washikaji zangu.
kubwa sana.
Umesikia?
Hujamuelewa?
Na washikaji zangu Masaki wa Nigeria.
They be like, kaua.
Yeah, yani nilivyoplay hiyo ngoma hawamjui.
Noma sana. Noma sana, trust me, trust me.